Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'd, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi cha Niashirie, kipindi ambacho kinawajieni kila siku ya Alhamisi saa 3:30 hapa tukiwa tunapata mashekh tofauti tofauti, mashekh wakubwa kabisa katika jamii, ambapo tunajadili mada zinazohusu jamii na hasa hasa mada zinazohusu ndoa. Na leo alhamdulillah, kwa mara nyingine tena tunaye mgeni ambaye ameshawahi kuja katika kipindi hiki cha Niashirie na yupo hapa leo na sisi, Sheikh Othman Michael. Karibu sana, nikupatie nafasi kwanza wasalimie watazamaji wetu kabla tujaambiwa tumewaandalia nini usiku wa leo.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya watazamaji, mpenzi mtazamaji, katika mambo ambayo yapo, tumeshazungumza mambo mengi sana kuhusiana na ndoa. Ikiwa unafuatilia channel yetu, basi utakuta kuna mambo mengi tumeyajadili katika masala ya ndoa, lakini tumeangalia katika research ambayo imefanywa hivi karibuni ni kwamba asilimia ya talaka, asilimia 55 ya talaka husababishwa na ugomvi wa kitabia. Mara nyingi tunakuwa tunapochanganya familia mbili, basi kila mtu anakuja na tabia zake. Kuna tabia ambazo ni nzuri mume ama mke anakuja nazo ndani ya ndoa, na vile vile kuna tabia ambazo ni nzuri na mbaya ambazo anakuja nazo mke ama mume, alafu wanakuwa wakikutana pamoja, basi inakuwa ugomvi juu ya ugomvi mpaka inafikia watu wanaona hapa nilipofika sasa naona maji yamezidi chumvi, mimi sasa naona bora nijitoe kwa sababu tabia fulani siwezi. Mtu mume anaweza akawa na tabia nzuri, lakini kana tabia moja ambayo ni ngumu, ambayo ni nzito kwa mwanamke, akasema hapa siwezi. Mke naye anaweza akawa mzuri, lakini akawa na tabia ambayo mume anaona hapa mimi siwezi kabisa, bora tuachane, bora nikatafute amani sehemu nyingine. Na je, iwapo utaona kuna tabia ambayo hujaipenda kwa mwenzio, ni hatua gani za kufanya? Jambo gani la kufanya? Je, moja kwa moja utaitisha talaka ama je moja kwa moja utaanza kutangaza? Ni hatua gani za kufanya ili uhakikishe kwa mwenzako tabia ambayo umeiona ni mbaya ama ambayo inakuchafua roho ama huipendi, ni mambo gani ya kuyafanya mpaka muishi kwenye ndoa raha mustarehe? Na kama tunavyojua hakuna mkamilifu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiposa tunaye Othman Michael ambaye hapa atatujibu maswali haya na mengineyo. Kumbuka mpenzi mtazamaji, katikati ya kipindi baada ya mapumziko tu tutaanza kupokea simu zenu kuhusiana na mada hii ambayo tunazungumza, tabia ndani ya ndoa, namna gani ya kutibu tabia. Iwapo kuna jambo ungependa shekha akufafanulie, kuna tabia umeiona kwa mwenzio ambayo ungependa shekha aifafanulie, utafanya nini ili iishe kabisa, ili ndoa yenu idumu, basi maswali hayo yote tutafungua laini zetu na utaweza kuuliza na utajibiwa hapa hapa ndani ya Africa TV. Sheikh, karibu sana kwanza.
Asante. Bismillahi nahmadu wa nusalli ala rasulihil karim, amma baad.
Naam.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa fursa hii ya kunikaribisha sehemu hii. Ni kushukuru sana wewe, kwa sababu wasioshukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kuwashukuru, na namwomba Allah aniwafikishe ninachokizungumza kifanye kazi katika umma na kieleweke.
Allah akbar. Ndio. Naam. Sawa Sheikh, moja kwa moja tuanze.
Naam, ndio,
Tabia. Tabia ni jambo ambalo ni zito. Yani kuna watu wana tabia ambazo ni hazivumiliki.
ni kweli kabisa.
Kuna watu Allah amewapatia subra, wanaweza wakavumilia tabia zote.
Ni kweli.
Sijui ni kweli ama ni kweli. Lakini sasa je, tushaoa? Kwa sababu utaanza, unaweza ukanipeleka nyuma.
Ni kweli,
Tunaanza kabla kuchagua, lakini sasa Sheikh, leo tunaanzia tushachagua.
ni kweli.
Ima tumechagua vibaya, yani tuliteleza kwenye kuchagua tukapupia. Unajua vijana na masala ya ndoa, mtu akapupia.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa tushaingia ndani ya ndoa na bahati mbaya ama nzuri Sheikh, ndani ya ndoa ndio pale tabia zinapodhihirika kabisa.
Dhihirika pale, ni kweli kabisa.
Sasa tuanze na mke kwanza.
Naam,
Mke ameingia ndani ya ndoa, amempata mume wake ana tabia.
ni kweli.
Kuna tabia zingine zinaweza zikawa mbaya na ni dhambi, na kuna tabia zingine si mbaya lakini mke akawa hazipendi.
Ni kweli.
Hizi tabia, je, Tunaweza tukazifanya vipi ili tuokoe ndoa zetu, kwa sababu ndoa ni jambo ambalo tukicheza tunaweza tukajutia baadaye, na hapo ujue kuna watoto, kuna familia ipo.
Ni kweli.
Sasa hizi tabia tunazirekebisha vipi, yani hatua kwa hatua?
Naam. Ni kweli kabisa. Kwanza kabisa tukizungumzia kwa nukta ya Uislamu, Uislamu umetoa mwongozo ukasema alwikaya khairun min alilaj, siku zote kinga ni bora kuliko tiba.
Sawa sawa, ndio.
Tabia kutofautiana ni haki. Sayyidina Abdullah bin Jabir hadithi ameeleza Bwana Mtume kwamba kipindi anaumbwa baba yetu Adam, anasema qabadhatuhu Allahu min qabadhati jamia man fil ardh.
Sallallahu. Ndio.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anamuumba baba yetu Adam, ule udongo hakuchukua wa sehemu moja, alichukua udongo pahala kwingi. Kwa sababu hiyo, laqad jina min ashkalin mutanawwi'an, tukaja na shakili mbalimbali, maumbile mbalimbali na tabia mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo watu kufanana tabia si rahisi, kuna wengine kweli wana tabia mbaya. Sasa ndani ya ndoa lazima kuwepo na changamoto.
Kwanza Sheikh, kidogo kidogo kabla hatujaingia kwenye ndoa, watu wanatofautiana kitabia.
Naam, ndio. Naam,
Kuna je, ni kweli kwa kuna mtu anazaliwa tu ana tabia mbaya? Kwa sababu tunasema huyu amezaliwa nayo hii tabia, hawezi kuiacha. Je, ziko tabia sugu kama hizi ama tabia hujengwa na malezi na bia mathalan?
naam. Unajua kuja nuru ya ilmu na dini ni watu kuwabadilisha zile silka zao, akhlaki zao. Kuna watu ni khulqia, ni maumbile yake, bakhili bakhili.
Tayeb. Aha.
Kuna mwingine ni tabia yake, lakini mwingine tabia, wanasema wataalamu wanavyoni, kati ya miaka 4 mpaka 13 maisha mtu atakayopitia hapa kati ndo maisha atakayokuja kuishi utu uzimani.
Aha, ndio.
Kwa hiyo anaweza mwanao kipindi hiki akaishi akafanyiwa unyama mpaka akikuwa mkubwa anakuwa na tabia za kinyama kinyama.
Tayeb.
Anaweza akafanyiwa vitendo vichafu ambavyo mbeleni na imani utaviuliza mpaka akaeleta ndani ya ndoa yake. Wanasema ni athari kati ya miaka 4 mpaka miaka 13.
Tayeb.
Wengine kwa hiyo zile tabia ni mazingira yamewameza. Naam. Na kuhusiana na jambo la ndoa, ili tuingie sasa kwa ndoa, kabla haya hajatukuta ya tabia, wanasema ndoa ni mafiga makuu matatu.
Sawa. Tayeb.
Yoyote atakayekosa kuyatizama basi lazima atakutana na hizo tabia mbaya.
Ndio.
Figa la mwanzo, ukiingia ndani ya ndoa jitahidi sana, kwa sababu una akili umepewa, una mawazo umepewa, ingia na mtu sahihi.
Ndio.
Sio kila ulomposa au kila alokuchumbia ni mtu sahihi kwako.
Tayeb.
Uingie na mtu sahihi. Figa la pili, yale mahusiano yenyewe yawe sahihi.
Kivipi hapo sasa?
Vizuri sana. Unaweza ukaingia ndani ya ndoa na mtu ambaye si sahihi kwako, hafanani na wewe, zile tabia haziendani na wewe, lakini mahusiano yakawa si sahihi. Mmeanza kwa kuziniana, mtu akawa sahihi, lakini mmeachanishana kwenye ndoa afu kisha ndo mnaoana. Mahusiano haya yakiwa si sahihi yatasumbua baadaye.
Tayeb.
Na figa la tatu, wakati wenyewe uwe sahihi. Unaweza ukawa umempata mtu sahihi, lakini pia mahusiano yakawa sahihi, lakini taimu sio sahihi.
Kivipi Sheikh kuhusu time hapa? Naam.
Kwa sababu mfano mwanamke ni mtu atakiwa agharamikiwe. Allah anasema watu wasubiri mpaka hata yughnihimullahu min fadli, wawe na vibarua.
Tayeb.
Sasa wewe kula na kunywa ni unategemea kwa baba na mama, huwezi kumtunza mke. Mke ni sahihi, mahusiano yenu ni sahihi, lakini wakati bado unasoma, bado hujaanza kujitegemea. Kwa hiyo wakati ukiwa si sahihi ni shida. Na upande wa mwanamke anaweza akawa mahusiano ni sahihi, ni mtu sahihi, lakini wakati si sahihi, bado unayemchukua hajakuwa kihisia. Kwa hiyo ndoa lazima itakuwa ina uchanga ndani yake. Kwa hiyo watu kutokutizama haya mafiga ndo wanakutana na hulkia, tabia ambazo si sahihi ndani yake.
Sawa. Aha.
Ndio.
Sasa hapa kwenye mtu ambaye sio sahihi hapa tunaweza kwanza, asilimia kubwa inaweza ikawa inaingia hapa, yaani watu washachukuana huko pap pap pap, washaoana, kwa sababu siku hizi mambo ya kutafutiana kwanza imekuwa ni ngumu, kwa sababu watu wanaonana mavyuoni, wapi wapi, barabarani, yani watu wamekuwa wanakutana, sio kama zamani Sheikh.
Naam. Ni kweli kabisa. Naam. Ni kweli. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Naam, naam, naam. Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo mtu ni rahisi bana, nimemwona binti fulani, mimi nataka kumuoa, unapeleka barua, taratibu zinafanywa, haya wallah, watu washaingia kwenye ndoa.
Ni kweli.
Umeingia kwenye ndoa, umekutana na balaa zito.
Ni kweli kabisa.
Sasa Tunaanzaje anzaje kwa mwanamke kwanza?
Kwa mwanamke.
Mwanamke ameingia kwenye ndoa, amemkuta tuseme mume wake ni mlevi ama mume wake anavuta bangi.
Haya, vizuri sana.
Tuanze na tabia hizi ambazo zipo, lakini alikuwa hajui, yeye anamuona labda anavaa kanzu anaenda msikitini, kumbe lakini baadaye mwenyewe hukaa akajipiga pombe yake ama bia akajipiga vizuri, akija pale chakari, lakini labda matumizi yuko vizuri, lakini tabia yenyewe inakera.
Ni kweli kabisa. Ni kweli. Ni kweli kabisa. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Anaanzaje mtoto wa kike kama huyu?
Siku zote wanasema tabia haina dawa, lakini si kweli sana.
Mm.
Ila maneno ya pili yanasema mwanamke ni bakora ya kumtandika mwanaume.
Mm.
Mwanamke yeye ili kumrekebisha huyu mwanaume, kwanza kabisa hahitaji kutumia pawa, isipokuwa kuna nguvu ambazo Allah kampa. Mwanaume sifa yake hahitaji jike dume.
Ndio.
Na wanasema ikiwa mume wako hakusikilizi, ikiwa mume wako hakubali kubadilika kwa ajili yako tabia zake, wanasema wewe mwanamke una matatizo makubwa. So mwanamke maumbile yake ni ulaini, mwanamke maumbile yake ni taa.
Mm.
Utamkuta kuna baadhi ya wanaume ana mke na watoto, lakini kwa bahati mbaya ana mchepuko, ana hawara.
Mm. Ndio.
Yule mchepuko anampa kauli nzuri, anampa mapenzi, kwa sababu Mtume anasema tuwe wanawake wenye uzazi na wenye kujua mapenzi.
Ndio.
Kwa sababu sisi tunafuata yale mapenzi, lazima ili tupate mapenzi tufanye yale ambayo wanaridhia. Unamkuta mchepuko anampokea mume kwa kauli nzuri, kwa taa, mpaka yule mume anamjengea mchepuko, lakini yeye na mkeo wa ndoa wamepanga.
Ndio.
Anamnunulia msafiri yule mchepuko, lakini yeye na mke wake wa ndoa wanapanda daladala. Wanasema hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke, lakini anayejitambua. Kwa hiyo silaha anayejitambua.
Anayejitambua.
Kwa hiyo silaha ya mwanamke kwa mumewe kumrekebisha, ajitambue zile sifa zake za kike.
Kwanza ajitambue kwa yeye ni mke. Mm.
Mwanaume hapendi jike dume, maana mwingine hujisifu, umeona mi jike dume na mi mwanaume hanizingui, naye anapambana naye kwa shari.
Mm.
Wakati akiwa anamtukana, anamjia juu, akifika kwa hawara yake anashusha sauti, anampokea kwa urehemevu, na hata akimwomba vitu, bebi, naomba ununulie gari, nitapata wapi uwezo wa gari? Kopa hata kazini, kwa ajili ya mimi utashindwa. Kisha akampa mapenzi. Basi unamkuta mwanaume kinachomwathiri ule ujabari wake wote kuisha ni yale mapenzi na ule utiifu na ule upole wa mwanamke. Akikaa sawa sawa, kwa sababu mwanaume ni jabari, akifikia hatua akamgombeza mwanamke, mwanamke akakaa kimya au akaomba msamaha, akampiga kabisa, yule mwanamke asionyeshe action yoyote zaidi ya kulia, zaidi ya kuzidi kutoa radhi, asijibu baya lolote. Yule hata awe jabari akienda kazini, lile jambo linamshughulisha. Kwa nini nimemfanyia vile mtoto wa watu na hajanijibu kitu?
Mm.
Anaweza akafunga kazi zake akaja akamtaka radhi, akalia, kwa nini mimi nampiga na kwa nini mimi nampiga mke wangu bila ya makosa? Lakini mwanamke hakubali, atakakuwa kama mwanaume, akaambia nipige uone nikuoneshe, nitakufunga.
Ataka naye apigane. Haswa, ndio.
Sasa hapa
Ni kweli kabisa.
hawezi kumbadilisha. Kwa hiyo nasema hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke anayejitambua.
Kwa hivyo yani unachotaka kusema Sheikh ni kwamba ili mwanamke ambadili mwanamume tabia, inabidi kwanza awe na subra zaidi
Naam. Naam, naam, naam. Ni kuonesha wema wake zaidi, awe na subra, lakini aoneshe mapenzi zaidi. Hiyo ndo bakora yake, hiyo ndo bakora yake, hakuna njia nyingine.
na kuonesha mapenzi.
Kwa sababu mwanaume ni kichwa cha familia, yeye asijifanye ni kichwa cha familia, hawatoelewana. Yeye azidi kuwa chini yake na kumuonesha mazuri, roho itamsimanga na atarekebishika.
Mm.
Wako baadhi ya wanaume wameambiwa karogwa na mkewe, hasikilizi hata ndugu, kila kitu mkewe, kila utakachomwambia anaenda kwa mkewe.
Ndio.
Hakumroga, ni mapenzi tu anaomuonesha basi.
Mm-hmm.
Naam,
Kwa hivyo hapa mwanamke inabidi azidishe mapenzi, aoneshe mapenzi kwa mume wake.
naam, ehe, naam, naam.
Taib, ataanzaje kumwambia bana mume wangu, tabia hii ya kulewa, tabia hii fulani ulionayo mimi sipende wala sifanya nini? Hapa anaifanyaje?
Unajua,
Ashajaribu kuwa mke kama mke.
ni kweli, ni kweli kabisa.
Sasa anaanzaje?
Unajua mara nyingi wanaume pupa yao anapenda kumridhisha sana mke wake, anapenda kumwona mke wake yuko very happy.
Mm. Tayeb.
Lakini yule mke ambaye anaenda na matakwa ya mume, hakuna hata mwanaume ambaye amwone mke wake anajitahidi kumpikia vizuri, kumpa maneno mazuri, hashindani naye, anampenda na anaonesha kumjali, anahitaji muda kwa ajili ya mume, alafu yule mume asirudi nyuma, basi mara humsikiliza mkewe. Wako baadhi ya wanaume anavuta sigara lakini mkewe hapendi, anavuta kwa siri na hato kuja kujua jambo hili. So wanaona ni mtu muhimu, hawezi kumtafuta, lakini ataka kumrekebisha kwa nguvu, akitaka kushindana naye, huyu hawezi kurekebishika hata siku moja, atabakia na tabia zake hizi.
Kwa mfano vitu kama vilevi, Sheikh, vitu ambavyo utakuta mwanamke leo utoki, hauendi huko kwenye baa
Naam. Naam. Ndo kutumia ubabe sasa huko.
kutumia ubabe ndio.
Ndo kutumia ubabe.
Sasa ukimuuliza anasema bana, tumeambiwa tukemee maasi kwa kutumia mkono, tukishindwa ndo mdomo, tukishindwa tuchukie.
Naam.
Yani akatumia hoja kama hizi. Sasa ndio.
Hizo hoja hizo kwanza hazimpasi, kwa sababu arrijalu qawwamuna ala nisa, mwanaume ndo msimamizi juu ya dini ya mke wake, lakini mwanamke hajapewa jukumu la kusimamia dini ya mumewe.
Tayeb.
Kama ataamua kumnasihi ni hisani tu, lakini wala si jukumu lake, na wala yeye hapati dhambi kwa ulevi wa mume wake, isipokuwa yeye njia yake iliyokuwa halali na ulevi wake aendelee kumtii, aendelee kumpa mapenzi, atabadilika.
Ndio.
Akishindana naye hamuwezi hata siku moja.
Sifa ya kumhama mume wako kwa sababu ya tabia. Yani bana amekuudhi basi ukaamua mimi na mhama kwenye kitanda mathalan, masala kama haya. Hili nalo linaweza likawa likaleta tija katika kubadilisha tabia, Sheikh.
Litaharibu, kwa sababu sio haki yake kumhama mume wake, ila mume kwa sababu ndo mwenye kumwadabisha mke, ndo alopewa mamlaka ya nyumba, yeye ndo anaweza akamhama mke wake kwa kumrekebisha. Lakini huyu ana haki za watu ambazo akizinyima kuzitoa haki hizo atapata madhambi. Kwa hiyo kulala naye ni sehemu ya taa, kwa hiyo kumhama si sawa sawa,
Na sio suluhisho.
na bado haliwezi kuwa suluhisho, bali akimhama ataonesha vituko zaidi, akimhama ataonesha vituko zaidi.
Ndo atakwenda huko.
Kwa hiyo mimi nataka kusema tu hoja yangu ile ile, kina dada, hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke anayejitambua. Kama mume wako kuna vitu unataka viwache hawachi, bado hujakaa sawa sawa, unatumia njia ambayo si sahihi na hutomjenga, utazidi kumharibu.
Kuna wanaume lakini ni wakorofi by nature, Sheikh. Yani wanaume, yani hata umfanye nini tabia yake bana, hii ndio tabia yangu, ataka sawa, utaki nenda kwenu bana.
Naam, naam.
Masala kama haya, mtu anakuwa hivyo, yani anakuwa mbabe pale kwenye nyumba. So, mwanamume kama ambaye ni mgumu, Sheikh, kubadilika, na wewe unahitaji abadilike.
Hakuwa mwanaume ambaye alikuwa na mamlaka, alikuwa na pesa, alikuwa na dora mgumu kama Firauni na kuchinja watoto. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu anatambua hadhi ya mwanamke anayejitambua, alimnusuru Nabii Allahi Musa kupitia mkewe Firauni. Sawa, alitumia ule ujanajike wake, yule bwana alibadilisha maamuzi. Huyo ndo alikuwa mwanaume mwenye tabia zilizopitiliza kuliko wote. Lakini alisema yule mama, waqalat imra'atu firauni qurratu aini li walak, kitulizo cha macho yangu mimi na wewe mume wangu, la taktuluhu, usimuue huyu mtoto, asa yanfa'ana, pengine akatufaa. Asema huyu ndo huyo huyo. Akaambia wallahi huwezi kumuua. Alimuita ndani akamkandakanda mumewe kidogo, alibadilisha msimamo, ambia amma laki fan'am amma li fala hajata la, kwa sababu ya wewe maidia, basi inshallah nishakukubalia, lakini mimi simtaki, lakini ndo ushakubali tena.
Aha.
Alionyesha ule usofti wake, kwa sababu mwanaume naye anahitaji. Mwanaume kweli ni jabbar, lakini bado ni dhaifu mbele ya mwanamke yoyote. Anapiga kelele nje, lakini si ndani, kwa sababu kuna vitu anavihitaji.
Sawa sawa, Sheikh. Tupate mapumziko mafupi alafu tutarudi kwa ajili ya kumzungumza sasa mwanamke anabadilishwaje tabia, Sheikh.
Shukran, shukran. Naam.
Na mpenzi mtazamaji, umeweza kuelewa binti wa Kiislamu ambaye unatazama sasa hivi, mwanamume habadilishwi kwa nguvu, habadilishwi kwa kutumia nguvu, bali kwa mapenzi zaidi, kwa kumuonesha kule kuwa unajali.
Tayib.
Kule kile ukizidisha mapenzi inakuwa ni rahisi kwako wewe kumbadilisha mume wako tabia na kumweka katika ile hali.
Naam.
Na Sheikh ametoa mfano mzuri kabisa, hakuna aliyekuwa mbaya katika umma kama Firaun, na Firaun naye akalegeza kamba mbele ya mke wake. Kivipi wewe ushindwe na unaye mume ambaye hauwezi kumfananisha hata robo na Firauni na bado ukashindwa kumrekebisha mumeo? Kwa hivyo Sheikh ameelezea vizuri sana. Tupate mapumziko mafupi, kisha tutarudi tuangalie sasa mwanamke naye anabadilishwa vipi tabia, alafu tutaanza kupokea simu zenu. Usikae mbali na runinga yako.
Jinsi ya kupata matangazo yetu ya Africa TV kwenye simu yako ya mkononi kwenye application. Kwanza pakua application ya Africa TV. Ingia ndani ya application yako ndani ya Google Play Store. Kisha andika neno Africa TV ndani ya sehemu ya kutafuta, yaani search. Kisha bonyeza sehemu ya kutafuta, subiri kidogo, hakikisha umepata nembo hii ya Africa TV. Bonyeza hapo kisha vuta subira, application inamaliza kuteremka.
Vizuri vya dini ya Islamia, TV nzuri Mola katutunukia, vipindi vyao vizuri.
Baada ya kukamilika, ifungue kwa kubonyeza, na hapo utaanza kupata matangazo yetu ndani ya saa 24 siku 7 za wiki.
Pale atakuwa amemaliza mambo. Tupate mapumziko mafupi, alafu tutarudi kuendelea na mada yetu pamoja na kupokea simu zenu.
Asante, endelea kustafidi na matangazo yetu.
Usikae mbali na runinga yako.
Africa TV, Africa TV wa maisha, wa maisha.
Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya pili ya kipindi cha Niashirie. Unapo unafungua runinga yako, mada ambayo tunaizungumza sasa hivi namna gani ya kubadilisha tabia ya mwenza wako. Tumeweza kumzungumza mwanamume, namna gani mwanamume anaweza mwanamke akambadilisha mume wake tabia zake ambazo hazipendelei, na njia pekee ni kuvaa ule uke wake na kuwa mwanamke bora, mwanamke na kuzidisha mapenzi na kuwa mlaini. Hapo ndipo ambapo ataweza kumbadilisha mwanamume tabia zake. Sasa Sheikh, turudi tena sasa katika upande wa mwanamke.
Naam,
Pia watu wanaingia kwenye ndoa, mwanamume akakutana na mwanamke ambaye hamuelewi elewi.
ni kweli.
Mwanamke mathalan anapenda kutoka, hapendi kujistiri vizuri, na wewe una mavazi ambayo labda ungependa mke wako awe anayavaa akiwa anatoka, lakini amezoea kuvaa vibaya mathalan, kuzungumza na wanaume, yani mambo yanaweza yakawa mingi.
Naam, naam, ni kweli, ni kweli,
Je, kama mwanamume anaweza akabadilisha vipi tabia ya mwenza wake?
ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Jambo la mwanzo, dua ni muhimu, kumtegemea Mwenyezi Mungu kila hatua. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqillaha haithu ma kunt, muogope Allah popote ulipo, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, siku zote baya lifuatishie zuri. Mwanamke namna ya kumbadilisha si kutumia nguvu. Kwanza Mtume kakataza, na watu wengi wanatoa nasaha kwa nguvu na mwanamke anazidi kuwa kiburi. Kazi ya dini au kazi ya kulingania mtu inahitaji uweledi, inahitaji hekima na busara.
Tayeb.
Hekima juu ya mwanamke, hakuna hekima yoyote isipokuwa naye. Kama tulivyoona kwa mwanaume, kuingia ndani ya ndoa ni mafiga matatu, na umfanyie mkeo wema wa aina tatu.
Tayeb.
Mwanamke yoyote yule ukimfanyia mambo matatu, vyovyote atakavyokuwa, huyo atakuwa mtwana kwako na utakachokitaka atafanya, kwa sababu ukitaka umtawale mtu usimtawale mwili wake, mtashindwana, mtagombana. Utawale moyo wake.
Tayeb.
Ukiukomba ule moyo wake, utakachomwambia atakusikiliza, atakusikiliza kwa asilimia zote kabisa. Sasa haya mambo matatu au wema wa aina tatu ambao tufuatie uwema kufuta mabaya yake hatuyafanyi, ndio maana mwanamke anakuwa mgumu kurekebishika tabia, lakini hakuna mwanamke asobadilika. Tena wanasema wataalamu, mwanamke akikaa na mwanaume siku 40 tu automatically atakuwa kama yule mume wake, lakini huyo mume kama atamtendea wema wa aina tatu.
Tayeb.
Wema wa mwanzo kabisa, watu wanaita mambo haya LCC, Love Care Concern.
Jambo la mwanzo ni kumpa true love.
Ndio.
Na ukimuuliza mtu unampenda mkeo, ambia naam, lakini hanisikilizi. Unampendaje? Kumpenda mke kuna malighafi zake, kuna mbegu zake. Waarabu anasema izrail hub tahsulul hubbu, panda mapenzi utayavuna hayo mapenzi.
Utavuna
Kwa hiyo jambo la mwanzo wanasema upendo wa mwanzo ifrighil wakti, ni kumpa time mke wako. Wanaume wengi hawako na time kabisa na wake zao. Kumbe ndoa ilianza hata kabla ya shughuli, kwa sababu vitu vya aina nne viheshimu sana. Kitu cha mwanzo kabisa Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Kitu cha pili kuliko chochote wanasema ni mke wako, kabla hata ya watoto, kabla ya jamaa. So hawa wote ni abiria ambao wanashuka barabarani, lakini huyu mke hashuki mpaka mwisho wa safari, imma akuzike imma umzike. Kwa hiyo kwako ni kitu muhimu sana mthamini, hasa kumpa taimu. Mwanamke anapenda umpe taimu, ukae naye, kwa sababu mwanamke akipewa taimu wanasema kuna sumu zinatoka katika mwili wake. Mpe muda, kaa naye. Kitu cha pili wanasema care, umjali, utoke naye kidogo auti.
Ndio. Ndio.
Kitu cha tatu umpe ulinzi. Haya mambo ukiyafanya kwa ufasaha kabisa, huyu mwanamke, maanake njaa nyingi ya wanawake, mwanamke atasema mume wangu hanipendi, lakini sikupendi vipi? Nimekupa kila kitu. Kwa sababu tu humpi muda, humpi taimu. Shughuli zako zimekuwa bora kuliko yeye, jamaa zako wamekuwa bora kuliko yeye, hata akiugua humpi taimu. Unasikia kwa watu wengine mke wako kwamba anaugua, lakini akionyesha unamjali, unampa taimu, basi utakachokisema wallahi kwa asilimia kubwa atakusikiliza, kwa sababu wewe ndo wake. Yale mambo ambayo ndo upendo kwao wewe unayatoa kwa muda mrefu, huyu ni lazima atakupenda huyu mwanamke na atakusikiliza, na tabia zake zote zitabadilika kwa sababu hayo mazuri aliyoyafuata. Kwa sababu anasema hivi, mwanamke akitoka kwao amefuata upendo, na ule upendo akiupata basi anakuwa mjinga juu ya ule upendo. Kwa hiyo ukimpatia upendo wa sawasawa huyu mwanamke atakutii, atakwambia mume wangu unataka nini? Mimi nataka ufanye hiki, ufanye hiki, basi huyu mwanamke atatekeleza.
Sawa sawa Sheikh, tupate simu ya kwanza kwa mtazamaji.
Naam,
Assalamu alaikum mtazamaji. Assalamu alaikum.
Salaam, vipi hali?
Alhamdulillah, tunashukuru. Tunaongea na nani kutoka wapi akhi?
Kwa jina naitwa Omar Meri
Omar kutoka wapi?
kutokea Pemba Konde.
Kutokea Pemba. Naam, karibu uwanjani wako akhi Omar. Swali lolote ama mchango wote kuhusiana na mada?
Mimi nina shida kidogo kusomewa dua.
Kusomewa dua.
Mimi nilikuwa nahitaji kusomewa dua kwa sababu kichwa changu inakuwa kinaniuma sana. Yes.
Sawa sawa, basi inshallah tunakuomba uache namba zako alafu Sheikh atawasiliana na wewe moja kwa moja inshallah.
Maana hapa niliona.
Sawa Omar. Ha, huyo alikuwa ni Omar. Inshallah Sheikh utawasiliana naye kuhusiana na swala lake, anahitaji aombewe dua.
inshallah.
Tuendelee Sheikh huku tukisubiri simu.
Naam,
Kwa hivyo wakati gani ambao mwanamume anaweza akatumia nguvu? Hapo umetaja vitu ambavyo bila aksi ambavyo wanaume wamezoea. Wanaume wamezoea kukiwa na tatizo aseme mimi sitaki moja mbili tatu.
naam,
Sheikh, wewe umesema tumpende, tumjali.
naam, naam,
Sasa wakati gani sisi tunatumia ule uume wetu sasa? Kwa sababu ule ujabari wetu, kwa sababu sisi ndo wenyewe pale nyumbani.
naam,
Kivipi mtu asiwe na kauli kama hiyo, mimi sitaki moja mbili tatu, bali umesema na sisi, kwa sababu kwa wanawake umesema awe mlaini, awe mpole, naye kwa mwanamume naye pia unataka shekha awe hivyo hivyo.
naam, naam, naam.
Wakati gani sasa tutatumia ule uume wetu ndani ya nyumba?
Huwa mara nyingi mapenzi ni huku na huku, na watu wakipendana mara nyingi wanakuwa kama watoto, lakini pia mwanaume hapaswi kutumia nguvu, hapaswi kutumia nguvu, na hata hizo nguvu zenyewe kama zitatumika bighairi mubarrahin, mwanamke anaweza akapigwa na mumewe, lakini taib taib taib.
Tupate simu nyingine Sheikh kwanza. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, bikhair alhamdulillah.
Khaira hali.
Tunaongea na nani kutoka wapi akhi?
Unaungana Saidi Yusuf Betu kutoka Kilwa Kinjumbi.
Saidi kutoka Kilwa. Naam, karibu.
Alhamdulillah, kama nashukuru, nilifurahi sana kumwona Sheikh Othman katika studio ya leo.
Mashaallah, mashaallah.
Naamini yeye atakuwa ananijua kwa sababu nishaye kwenda kwake. Sana namtakia heri nyingi, sasa namsalimia hapa alipokuwepo.
Naam. Allahu akbar.
Asante sana, mashaallah.
Amezipokea salamu zako.
Halafu kitu kikubwa, mimi kuoa bado sijaoa, naomba Mwenyezi Mungu niombee dua nilipate nami mke mwema.
Hujaoa bado akhi? Maneno yaliyozungumzwa ya kuingia akilini kwanza kabla hatuja kuombea dua.
Ila kikubwa naam.
Tayeb, karibu sana, una mchango wote basi.
Mchango wangu naomba wanandoa wote wawe na subira, kwa sababu mtu mwingine anaweza kawa na mkewe hapo kitu kidogo kosea, anakuwa anapiga anapiga anapiga, sasa mwanamke kwa anaumia.
Ndio.
Sasa kitu kubwa naomba wawe na subira, au kama kuna kitu chochote kinasumbua waende kwa wazee au waende kwa makazi ili washirikie, ili matatizo yaishe ya ndoa.
Sawa sawa, shukran sana Saidi. Subra utaiona, lakini ukiingia na wewe
Basi inshallah Mungu atajalia namba ile pesa.
Allah atakuwezesha, lakini tusije kuogopa bana, Allah atakuwezesha na Sheikh atakuzidishia dua biidhnillah. Shukran sana Saidi.
Haya, amina amina.
Huyu ni katika wale fungu wakati bado, kwa sababu anasema bado hajaoa yeye lakini amenasihi watu wawe na subra.
Naam, naam, bado hajaoa. Wawe na subira. Naam,
Sawa, tupokee simu nyingine. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi akhi?
Unaongea na Baraka Hussein kutoka Dar es Salaam hapa kwema hapo studio.
Alhamdulillah bana, Mbaraka kutoka Da, karibu sana uwanjani wako akhi.
Bwana, mimi ombi langu kwa sababu mke wangu nalazimisha kufanya ibada, hataki kuswali.
Mke hataki kufanya ibada. Naam, sawa sawa, mke hataki
Lakini kama kuna utaratibu wa nyiradi yoyote, labda kama sura zozote za kuzisoma mara kwa mara, Mungu afanye wepesi. Nilikuwa nataka ushauri huo.
basi inshallah Sheikh amekusikia na atakujibu swali lako inshallah.
Haya, inshallah.
Ha, shukran sana akhi Mbaraka kutoka Dar es Salaam. Tayeb, tunaendelea mbele. Mpenzi mtazamaji, nambari zetu za simu ndizo hizo hapo, unaweza kupiga simu kupitia njia ya WhatsApp ama njia ya kawaida. Naam, assalamu alaikum. Assalamu alaikum mtazamaji. Assalamu alaikum tena.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi?
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nisikilize kupitia simu yako tafadhali.
Wa alaikum salaam.
Pole pole pole. Unapopiga simu nisikilize kupitia simu yako ndio tutasikizana vizuri, lakini kama unataka ujisikie kwenye runinga basi tutakuwa tunapishana hivi, utajibu salamu wewe mpaka tutamaliza kipindi. Kwa hivyo hakikisha kwamba unapopiga simu tumia simu yako kuzungumza na sisi moja kwa moja na ujumbe utakuwa umefika, baadaye utaweza kujisikiliza. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ha, tumempoteza huyu shekhe wakati tunasubiri simu nyingine.
naam.
Mke hataki kufanya ibada, anasema afanye nini? Ndugu yetu Mbarak kutoka Dar es Salaam.
Ndugu yetu Mbaraka Hussein, kwanza endelea kumnasihi kwa ulaini pamoja na kumwombea dua na kusimama usiku ili Mwenyezi Mungu apate kumlainisha. Lakini nachokunasihi, mbembeleze angalau Mungu akupe taufiki utoke naye katika makundi haya ya dawa. Makundi haya ya dawa haya yanawabadilisha watu kwa haraka sana.
Sawa sawa, tupate mtazamaji.
Kwa hiyo
Wa alaikum salam, tunaongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Salma kutoka Kimara.
naam.
Salma kutoka Kimara Da, karibu uwanjani wako ukhti.
Haya, shehe bwana, mimi na mtihani kidogo na ndoa yangu. Halo.
Tunakusikia ukhti.
Mimi bwana kidogo na mtihani na ndoa yangu. Mume wangu yuko Dodoma.
Ndio.
Anafanya kazi, lakini kazi ile Dodoma na Dar es Salaam nafikiri sio mbali.
Ndio.
wa mtu kukutana na mkewe hasa. Lakini bwana yule hata ukimwambia mimi nakuja huko, basi kama wewe umetingwa nije mimi japo mara moja, lakini kwake inakuwa mtihani.
Hataki uende.
Ukimwambia yeye anakwambia basi mimi ngoja leo tarehe ngapi nitakuja siku fulani, alafu haji.
Ndio.
Wakati mwingine naweza kupiga simu isipokelewe. Nimejitahidi kila ninapojitahidi, lakini naona mtihani shehe. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna dua nifanyie nipate wepesi na hii ndoa, maana mtihani naona mpaka nashindwa kuna wakati.
Okay, sawa sawa, Sheikh amekusikia na tutakujibu swali lako inshallah. Shukran sana ukhti Salma.
Inshallah.
Naam Sheikh, tulikuwa tunamjibu Mbaraka, ukasema kwanza awe akithirishe dua.
Akithirishe dua na nasaha na mapenzi na zawadi za aina mbalimbali, lakini
Kwa mfano akifanya kile, akimwona amefanya ibada anamletea zawadi.
naam, anamletea zawadi, anampongeza kwa juhudi ndogo, anampongeza na mpaka ajiekti kwamba kumbe huyu akitenda ibada mimi ndo ninamfurahisha zaidi, atabadilika insha Allahu khairi, taratibu taratibu.
Biidhnillah. Okay, sawa sawa.
Naam.
Na ndugu yetu huyu Salma ambaye ametoka kupiga simu.
Mama yetu Salma kutoka Kimara, Mwenyezi Mungu kwanza ampe subira na namnasihi aendelee kuwa na subira, lakini ushauri.
Ndio.
Hello.
Naam, kidogo tumpate mtazamaji. Assalamu alaikum.
Naam.
Waalaikum salam.
Tunaongea na nani kutoka wapi ukhti?
Naongea na Raya
Raya kutoka wapi?
kutoka Fuoni Chunga.
Okay, sawa sawa, Zanzibar. Karibu.
Mi natoa nasaha.
Ndio. Tunakusikiliza.
Natoa nasaha kwa wanaume walio na tabia kama hizo za kupiga wanawake, wajirekebishe.
Nasaha zako. Ah, wajirekebishe. Sawa sawa.
Sio vizuri.
Na nasaha kwa wanawake wenzako wanaowafanya wanaume wawapige, unawaambia nini? Nasema nasaha ya wanawake ambao wanaofanya wanaume wapige, wanawakasirisha, unawaambia nini? Wanaowakasirisha waume zao. Haya, Raya ametoa nasaha kwa wanaume waache kupiga wanawake. Sheikh, tutakuja kuzungumza masala ya kumpiga mwanamke. Naam, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naongea na nani kutoka wapi akhi?
Wa alaikum salam, vipi hali?
Salama, nisikilize kupitia simu yako tafadhali.
Unaongea na Amur Hamid, tunapiga simu kutoka Zanzibar hapa, Unguja hapa. Hali nzuri tu.
Amuru kutoka Zanzibar. Naam, karibu.
Kiukweli mimi nacheki hichi kipindi hapa, lakini naona matatizo ni mengi ya wanandoa. Sasa nilikuwa nauliza, maana nina mpango wa kuingia kwenye ndoa insha Allah.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nauliza labda nichukue hatua gani kwanza before, yani kabla sijaingia kwenye ndoa, ili nitakapoingia ya matatizo pungue, maana kesi ni nyingi nikiangalia, maana kipindi nakifuatilia, lakini kesi za ndoa ni nyingi. Sasa mimi sijaingia, nataka kuingia, labda ungenishauri nini labda kabla sijaingia kwenye hiyo?
Okay. Sawa sawa. Una swali lingine lolote?
Ni hilo tu.
Sawa sawa, usiogope Sheikh, ha? Mambo yatakuwa sawa. Sheikh atakufafanulia mambo gani ya kuwazingatia kabla hujaingia katika ndoa inshallah. Haya. Control, naomba Sheikh ajibu haya maswali kwanza, isije muda ukatupiga kumbo, alafu tutaendelea kupokea simu hapo muda utaturuhusu. Naam, tuko na ukhti Salma.
Salma.
Naam.
Kwa sababu ametaka ushauri pia na dua. Inawezekana mara nyingine tunafanya suluhu, lakini kuna hasadi zimeingia katikati.
Ndio.
Ushauri wa kidini sisi tunamshauri kwamba insha Allah atawadhe, alafu yale maji ayaoge yanuizie kuondosha hasadi. Pengine ndoa yao pia mara nyingine imekutwa na hasad, kwa sababu hasad katika ndoa ya alal asaf hadith wala haraj, zinayumbisha ndoa mara nyingine, wala nasaha zinadunda, unakuta ni hasad. Kama ishu ni hasadi, hata ziwe nasaha kiasi gani watachukiana tu. Afanye hilo, inshallah Mwenyezi Mungu atamsaidia, huku na nasaha zikiwa zinaendelea, na huku naye anatembelea makongamano ya kusikia zaidi nasaha za ndoa kwa upande wa mwanamke, ili azidi kujiweka katika position yake.
Sawa sawa.
Mwanaume anaweza akawa kuna kitu amekichukia, ila wewe ukashindwa kukijua nasi kuambie, kwa sababu wanaume tabia zao huwa haelewi somo kwa kufokewa, na wanawake wengi wanadai haki zao kwa kufokea. Sasa mwanaume huwa hakujibu, ila anakujibu kimatendo, kuchelewa kurudi nyumbani, kukuhama, na bahati mbaya kuambii ulinifokea.
Mwanamke anayepiga kelele sana kwa mumewe ni sawa kama na nyuki akija hapa sikioni akilia zzzz, hakupi utulivu, anakupa disturbance. Hasa mwanamke anakuwa zaidi ya hivyo. Mwanaume anakosea, lakini kuna njia za kumkabili.
Okay.
Akisusa ndo hivyo unaumia.
Lakini sasa Sheikh, inawezekana pia
Naam.
huyo ukhti wetu akawa hamuelewi mume wake, yeye anataka amfuate mume wake Dodoma, pengine labda kwa kazi zake anazozifanya haimruhusu yeye kumleta mke wake kule.
Naam. Naam.
Yeye anataka mume aje Dar es Salaam, pengine labda mume anamwambia subiri mwisho wa mwezi, subiri miezi, baada ya miezi miwili nitakuja. Yote anampambania yeye, labda pengine yeye pia anafaa muelewe mume wake katika hilo.
Pamoja na hayo, kama nilivyosema mwanzo, hilo ni kosa. Hilo ni kosa kubwa sana kisheria, kwa sababu mambo yanaenda kwa nidhamu. Jambo la mwanzo ni Allah na Mtume, jambo la pili ni familia, jambo la tatu watoto, jambo la nne ni biashara zako. Kwa hiyo wanasema ikibidi kazi zetu ziharibike kwa sababu ya mahusiano yetu, kwa sababu haya mahusiano yalianzia mbinguni, yalianzia hata kabla ya misikiti kujengwa.
طيب. طيب.
Kwa hiyo hata kazi ambayo inasababisha wewe kukuweka mbali na mke, wanasema utakaza huku lakini utaharibu huku. Mfano hai, mimi nilikwenda kidogo Mombasa, nilienda kufanya kutarazaki kidogo, nikaona mambo ni mazuri, lakini nilikatisha ruti kwa sababu ninasema wake zangu wako Tanzania, inawezekana anatengeneza huku lakini nikaharibu kwa sababu ya kukaa mbali na wao. Kwa hiyo ikibidi ndoa zetu itakuwa ni bora, shughuli zetu ziharibiwe na ndoa zetu, lakini ndoa zetu zisikose nafasi kwa sababu ya shughuli zetu.
Zisiharibiwe na
Hatumtengenezi mwanamke akiingia katika zinaa, dhima linakuwa kwako upande wako.
Ndio.
Naam.
Sawa sawa. Nadhani Ukhti Salma umeweza kumuelewa Sheikh wetu, na nani Ukhti Raya alitoa nasaha.
Alipiga toa nasaha.
Alitoa nasaha. Moja kwa moja tuende kwa ndugu yetu Amur huyu.
Amur Hamisi.
Amur yeye hajaoa, lakini ameona kipindi anaogopa. Da, mbona matatizo ni mengi ndani ya ndoa, sija akaogopa kuingia. Na ndugu yetu Saidi pia naye kule kule, naye pia hajaoa juu kule, alipiga simu akasema unawapata nasaha gani vijana ambao hawajaoa, vitu gani vya kuzingatia wasije wakaogopa ama wasioe kabisa?
Ni kweli Saidi kutoka Kilwa. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Hapana, waoe, isipokuwa kweli Bwana Amur kutoka Zanzibar, nakwambia mafanikio ya mwanaume yanategemea mwanamke alompata.
Ndio.
Kuna baadhi ya wakaka walikuwa very happy kabla ya kuoa, lakini baada ya kuingia ndani ya ndoa hana furaha tena. Kuna baadhi ya wanaume walikuwa wakiwajali wazee wao, lakini baada ya kuingia katika ndoa ambazo sio sahihi kwao, basi wakawa wametelekeza tena wazazi wao. Walikuwa ni waaminifu kabla ya kuoa, lakini baada ya kuingia ndani kukutana na huyo mwenza, tabia zake zimeharibika. Kwa hiyo ninachomuhusia yale yale mafiga matatu, amtafute mwenza sahihi, alafu aingie ndani ya ndoa kwa wakati sahihi na mahusiano yake yawe sahihi, atapata raha, atavuna na ataona raha ya ndoa.
Ndio. Ndio.
Naam.
Sawa sawa. Amur, nadhani umeweza kusikia nasaha hizo kutoka kwa Sheikh. Mpenzi mtazamaji, nambari zetu za simu ziko wazi, unaweza ukapiga simu wakati wote na tutaweza kujibu.
Halo.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam, ni kwema.
Alhamdulillah. Tunaongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Amina Nasibu kutoka Urambo, Tabora.
Amina kutoka Tabora. Karibu.
Ndiyo, shida yangu mimi, yaani mume wangu mimi hatuelewani ndani.
Karibu. Hamuelewani vipi?
Asante sana.
Sija. Amina,
Naam,
umesema mume wako una shida gani na mume wako?
yaani mimi mume wangu hatuelewani sana, kwa mnanisaidiaje?
Hamuelewani kwa upande gani? Kwa nini hamuelewani yani?
Yaani nashindwa hata kuelewa,
Yaani hamuelewani mpaka mwenyewe unashindwa kuelewa kwa nini hamuelewani.
yaani kelele ndogo ndogo zisizoisha,
Aha, okay, sawa sawa. Sheikh atakujibu inshallah. Amina.
nashindwa hata kuelewa.
Sawa sawa, Sheikh atakujibu, tumekusikia ukhti. Tegea sikio, Sheikh atakujibu sasa hivi. Sheikh, tupokee simu mbili za mwisho ili Sheikh aki. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Tausi Juma kutoka Geita.
Tausi kutoka Geita. Naam, karibu.
Haya, nashukuru. Kwanza nimefurahi sana kumuona hapo Shehe Othman Michael.
Mashaallah, mashaallah. Naam.
Mi nilikuwa na shauri tu.
Ndio.
Kwa ndoa za sasa hivi zimekuwa ni mtihani kwa sababu wanaume walio wengi wako bize sana na kazi.
Ndio. Ndio.
Unakuta muda mwingi wako bize na kazi, ni wao na kazi, wanasahau kuwapa muda wake zao.
Ndio.
Na ndio maana wanawake nao wamegeuka kuwa viburi, anaona ni vyema aenda akatafuta afanye kazi kuliko kukaa na kumhudumia mmewe.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wanaume, mimi nilikuwa na shauri wajitahidi kubadilika, wawape muda wake zao.
Okay.
Na hizo ikasaidia.
Sawa sawa, ushauri umefika na Sheikh ataongezea la kuongezea katika ushauri wako. Shukran sana Ukhti Tausi. Taib, tusubiri simu ya mwisho ili Sheikh akianza kujibu na kutoa ushauri wake tuwe tunakwenda sambamba. Simu ya mwisho, piga simu mpenzi mtazamaji, ikiwa una swali lolote. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, tunaongea na nani kutoka wapi ukhti?
Waalaikum salam warahmatullahi. Naongea na Hafsa kutoka Mombasa.
Hafsa kutoka Mombasa. Naam, karibu ukhti, uwanjani wako sasa. Naam ukhti Hafsa, una swali ama una mchango wote?
Halo, swali langu nauliza hivi, si yani, halo, wanipata?
Tunakupata vizuri sana ukhti Hafsa. Naam, tunakusikia vizuri.
Halo. Haya, mimi nilikuwa kwa nauliza hivi, kuna mke yani mke ameolewa, lakini mke kisha amerudi ameolewa kama mke wa pili, lakini huyu mume ameoa mke wa pili, lakini ameweka siri sana, ambapo kwamba huyu mke wa pili hajulikani hata kwa familia yake.
Ndio. Ndio.
Imepita hata miaka, yani si ndoa moja wala mbili, yani wako ni ndoa nyingi ambazo ziko na hiyo matatizo.
Ndio.
Wanipata vizuri Sheikh?
Sawa, tumekuelewa sana tena.
Mke ameolewa kama mke wa pili, lakini huyu bwana anafanya siri, huyu mke hajulikani kwa mume,
Kwa siri. Ndio.
kisha alafu pia kuja kumuona aja kumuona kisirisiri. Na hii yeye mwenyewe kwa haki ya dini yetu inaruhusiwa mwanamume kuoa zaidi ya wanawake wawili, zaidi hata mwisho ni wanne.
Kuona
Lakini sasa hii siri mwanamke anakuwa hajielewi. Sasa hatima ikija ikitokezea hii itakuwa namna gani? Yaani hapa pana matatizo.
Kweli kabisa. Sawa sawa, tumekuelewa na Sheikh atalizungumza hilo inshallah. Shukran sana ukhti Hafsa kutoka Mombasa, Kenya. Haya, Sheikh, tuanze na ukhti Amina ambaye alikuwa anasema kuna migogoro mingi sana mpaka yeye mwenyewe pia haelewi. Yaani kuna tabu sana kwenye ndoa yake kiasi kuwa yeye mwenyewe pia haelewi. Unamshauri nini? Kwa sababu yashakuwa mingi sasa mpaka mwenyewe pia ni kama vile ameshindwa afanye jambo kidogo, washakosana tayari.
Kesi za ndoa inatakiwa usikilize huku na huku ndo utapata majibu mazuri, lakini kwa sababu mumeo hajaeleza kitu, nitakupa nasaha kwa upande wako. Mazuri yanampiga mtu sana na kumrekebisha. Makosa ambayo Ukiyafanya kama mwanamke huwezi kuelewana na mwanaume mpaka kiyama. Jambo la mwanzo kabisa, kama nilivyosema, mwanaume haelewi somo kwa kufokewa. Popote ulipo usimpazie huyo bwana sauti, kuwa chini yake, relax katika kuzungumza naye. Lakini nasaha ya pili, mwanaume hapendi kufananishwa na mtu mwingine.
Sawa sawa.
Angalia mume wangu kuwa kama fulani, angalia baba fulani alivyo. Huwa mwanaume hapendi vitu hivi katika saikolojia. Lakini kitu cha tatu, mwanaume anahitaji kuheshimiwa hata awe na udhaifu, umkubali kwa udhaifu huo aliokuwa nao. Ukiyafanya hayo, utakuta huyu mwanaume hata akiwa jabari atashuka chini na atakuelewa, si kwamba atakukandamiza. Lakini ukiwa wewe ni mwenye kupambana naye, akizungumza msikilize, mwache asikie, azungumze mpaka amalize, wala usizungumze kipindi yeye anazungumza. Sana sana utakachozungumza wewe mtake radhi, inshallah utaona mtaelewana. Mfano mfupi, yuko mwanamke alitushtakia akasema, mume wangu mimi hatuelewani, anachelewa kurudi na mume wangu amekwenda hija anaswali, hebu mwambieni msalihina mwenzenu. Tukamwambia yule bwana, shekhe, unarudi saa ngapi? Ambia narudi saa 4 nyumbani, na kazini mimi natoka saa 12 tu, ila sasa hivi nitarudi saa 6 kabisa.
Subhanallah.
Akaambia kwa nini? Ambia kwa sababu shekhe, mke wangu anaongea sana, ana maneno, kila nikirudi lazima anipasue kichwa. Hasa naona afadhali nichelewe, nikimkuta amelala, natamani nirudi mapema, lakini nitavurugika kichwa changu. Mara nyingine wewe ndo unasababisha msielewane. Sasa kulitengeneza hili, sikuwahi kumuona hata mwanandoa mmoja anafuata mfano kwangu counseling, akasema shekhe, nimekuja mimi nina kasoro na mudhi mume na tabia mbaya, ila kila mmoja anasema mwenzangu ana kasoro, mwenzangu ana shida. Angalau huyu dada Amina akajitahidi asema hatuelewani sote. Sema hivi, mi sieleweki kwake. Ukijitia makosa basi yeye atakuwa mzuri kwako.
Okay. Sawa sawa.
Wallahu alam. Naam.
Ndugu yetu Tausi naye anasema watu wapo busy sana, watu wapo busy sana.
Ni kweli kabisa.
Sheikh, hapa kuna mambo umeyazungumza, lakini kiuhalisia mwanamume asili yake anataka ahitaji ni provider, anataka alishe familia, aiangalie familia yake. Tupo busy sana kwa ajili ya familia zetu.
Ni kweli.
Tunahangaika, tunatukanwa na mabosi huko, tunafanywa nini, yote ni kwa ajili ya familia zetu.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini mke naye anaona mimi sipatiwi muda wangu na mume wangu, wakati mume ametoka kutafuta kwa ajili ya huyo huyo mke ambaye anasema hana muda. Sasa hapa unawapatia nasaha gani wanaume?
Napatia nasaha, kupenda na kuhudumia wajue vitu viwili tofauti. Hapa tunaizungumzia ishu ya kimapenzi.
Tayeb.
Wanaume wengi wanahudumia, wanajua anapenda.
Kumbe sivyo.
Sawa, kumbe sivyo. Mwanamke anataka kupendwa, sio kuhudumikiwa. Kuhudumikiwa ni sehemu ndogo sana katika mapenzi. Sasa yuko mama ana umri wa miaka 50, ana watoto mainjinia, aliolewa na kijana wa miaka 13. Cha mwanzo watoto wao walimuuliza yule mama, umetutukanisha huyu, hatuwezi kumuita baba, ulichokosa we nini? Hicho ndo cha mwanzo. Akawaambia, mimi sijakosa vitu, nimekosa upendo. Hii ndo njaa. Na mwanamke wanasema hizi ni njaa zake tatu. Njaa yake ya mwanzo upendo, na usipomlisha wewe basi atakwenda kula sehemu nyingine.
Subhanallah.
Kwa hiyo lazima hata watoto wanaweza wasema baba hatupendi, na wewe ukasema hey, wanasoma international school, nimewekea school basi, kwa nini siwapendi hawa watoto? Sasa huna time nao, huwapi mapenzi watoto. Hawamtaki baba multimillionaire, hawamtaki baba shekhe, wanataka baba mlezi. Yani ukirudi nyumbani ukacheza na watoto, ukacheza na mke, hicho ndo wanachopenda. Wapo baadhi ya wanaume amepanga Jumapili itakavyokuwa sifanyi kazi, ni muda wa mimi na mke wangu na watoto, na anashinda ndani tu. Na hata hapo Mombasa nilivyoenda niliyaona hayo, niliyaona sana wanatoa muda kwa ajili ya wake zao. Maisha hayaishi kwa sababu pia wanaume wengi huwa familia ikinungunika, ndio maana wanakuwa hawafanikiwi.
Okay. Sawa sawa.
Wanakuwa hawafanikiwi.
Nadhani ujumbe umefika kwa wanaume, tuwe na muda na familia ili Allah azidi kuibariki familia yetu.
Naam. Naam.
Na ndugu yetu Hafsa, hili ni tatizo na ni mada ndefu, lakini najua ni mada ndefu sana, lakini kwa nasaha tu, kwa sababu huu ni mtindo upo sana, watu wa kuoa kwa siri.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Mtu anaongeza mke kwa siri, mke mkubwa ama mke wa kwanza asijue kama mume ameongeza mke wa pili.
Ni kweli, ni kweli.
Unatoa nasaha gani? Kwa sababu wamezungumza mpaka Inafikia wakati inatokea hatma mume amefariki na kumbe ana wake wawili, watu wanajua na mke mmoja, kwa sababu wamemweka siri na mpaka kuonana wanaonana kwa siri, watu wasijue kabisa kama hawa ni mke na mume.
Mm. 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 Mm.
Je, una mnasihi nini mume kama huyo?
Mm. Nachomnasihi atambue kwamba mwanaume anaweza akatembea na mwanamke yoyote yule, lakini hawezi kumuoa mwanamke yoyote. Anaweza kutembea hata na kizere, lakini sharti ili atembee naye lazima amdanganye, nitakuoa. Sasa mara nyingine ule uongo unamzidi mpaka anaamua kumuoa kwa siri, na yoyote anayekuoa kwa siri, wallahi amekutamani haja kupenda. Nasema neno baya, unakuwa huna tofauti kama kimada. Maanake anakuja pale anapojisikia, hataki ya kutangaze, lengo sio siri, hapendi kuintroduce familia yake wala jamaa zake kwamba eti huyu naye ni mke wangu. Kwa hiyo anakuja pale inapopatikana tamaa, na wewe unajua amekupenda. Na unakuta mara nyingi asili ya hizi ndoa za siri walianza kwa kuziniana. Kwa hiyo mwanaume yoyote anapokuambia tufanye siri nitadhihirisha baadaye, nasaha yangu usikubaliane na kitu kama hicho, kwa sababu hatodhihirisha, na utakuwa unatoa machozi na utakuwa hujulikani ma hiya mutallaka au enti mutazawija, wewe umeolewa umeachika. Anakuja kwa kujisikia na haki zako nyingi utakosa. Sana sana utakuwa kila siku ambia nishakutumia hela ya kula, nishakutumia hela ya kula, mara imechelewa, siku akijisikia ndo anakuja, na wala hataki kumuudhi mke wake yule, kwa sababu anampenda. Kwa hiyo hizi ndoa za siri kwa Uislamu wetu hazimo, kwa sababu sharti ya kuongeza mke, Hafidh Ibn Taymiyyah asema mambo matatu. Kitu cha mwanzo istitaa, sio utajiri, ule uwezo, akiumwa unamuuguza vipi. Kitu cha pili sihatul jasadi, uwe unajua kuwatumia kama wanawake, usiwe huna nguvu za wababa ukaoa, utatenda dhambi. Kitu cha tatu akasema al-adala, uadilifu, na wanasema zamu sio kumwingilia, ni kulala.
Sawa sawa.
Hiyo ndo zamu inapoanzia, ni kulala, sio kwenda kumwingilia.
Zamu ni kulala.
Wewe hujawahi kulala, sio kulala, huna hata kishati cha mumeo. Kwamba wewe umeolewa hatuoni hata nguo ya mumeo. Hii kwa kweli ni zulman wazura, ni makosa makubwa sana. Wastahimilie, lakini siku nyingine wale ambao hawajaingia pamoja wanaitaka riziki wasikubali kufanywa hivyo, hawatodhihirishiwa hata siku moja na watakosa haki zao. Naam,
Sawa sawa. Shukran sana mpenzi mtazamaji, huyo alikuwa kuna Sheikh Othman Michael na ameweza kutuelezea hapa namna gani tunaweza tukabadilisha tabia na ameweza kujibu maswali ambayo tumeweza kuyauliza. Najua simu ni nyingi, lakini muda ndio umetupiga kumbo, na hapa tayari muda wetu ushakwisha, tumeambiwa tufanye haraka haraka. Kwa hivyo tunakushukuru sana Sheikh Othman. Nikupatie kwanza dakika tu utoe nasaha am kwa watazamaji ambao wana mtu anasema wanawake, kuna wengine wanaomba na dua pia, wanataka uombe dua waolewe na nini, na utulivu.
asante sana.
Nasaha zako kwa watazamaji wetu kwa ujumla.
Watazamaji, nataka niwaambie kwamba sote ni wanandoa, lakini Mwenyezi Mungu ametuagiza sisi tuishi na wanawake kwa wema, waashiruhunna bil ma'rufi. Lakini wataalamu wanasema katika dunia hii wanaomwaga machozi kwa wingi sana ni wanawake. Machozi yapo ya aina nyingi. Kuna machozi ya furaha, mtu akifurahi. Mkeo kama utamdondosha machozi ya furaha, basi kila tone moja la machozi linashuka na baraka, lazima utafanikiwa katika maisha.
Allah.
Lakini chozi linaotoka la mwanamke hili linalotoka kwa sababu ya huzuni, basi hili chozi linakuja na laana. Ndio maana wanaume wengi wanasafa, hawafanikiwi, wanasindikizwa na machozi ya wenza wao. Wanawake wanalizwa sana. Wanasema mtu yoyote anayedondosha machozi ya mwanamke huyu ni muuaji. Lakini kuna baadhi ya wanawake leo wanalia kwa sababu walibakwa. Basi kila anapowaona wanaume analia, akisikia nyimbo za huzuni analia. Lakini pia kuna baadhi ya wanawake wamedanganywa, wamerubuniwa, ameharibia usichana wake, ametiwa mimba, ameachishwa shule na mwanaume kamkataa. Sasa huyu mwanamke anatoa machozi, hata akiingia reba anatoa machozi, hata siku ya kujifungua anatoa machozi, analea mtoto mwenyewe anakuwa single mother, anatoa machozi. Unakuta kuna baadhi ya wanaume anaenda kuoa sehemu, anaachana na mke, anaoa tena, kila anapooa ndoa zinayumba. Kumbe chozi la yule binti alomharibiaga time yake na usichana wake linamfuata huko aliko. Kwa hiyo wasia wangu wanaume, tuogope sana kudondosha machozi ya wake zetu. Haya ni makosa makubwa sana, na kwa sababu ukimdondosha mama machozi, ukimdondosha, manake mwanamke huwa ana tabia ya kulia ndani.
Sawa.
Ikiwa too much, ukiona machozi yametoka nje, huyu amelia ndani na nje.
Na inafikia stage mtu anakuwa jabari, anakamua mpaka ile chupa ya machozi. Na unaona watoto wakiona machozi analia ndani kuficha huzuni ya machozi ili watoto wasione. So watoto wakiona machozi ya mama yao, zile huzuni zinatoka kwa watoto, zinaitoka kwa mama zinaingia kwa watoto. Na zikiingia kwa watoto, watoto hawawezi kumpenda baba. Na baba wengi hawapendwi na watoto zao. Mtoto akipiga simu muda wote anamsalimia mama, anaongea na mama. Kama baba atapewa simu ni kumsalimia tu, hawana time naye. Kwa hiyo mwanaume mzuri ni yule anayedondosha machozi ya furaha kwa mke wake. Ikiwa umemdondosha mkeo machozi, una alama ya kutokufanikiwa. Itakiwa utubu wa ashiruhunna bil ma'ruf. Tuishi nao kwa wema.
Sawa sawa.
Asanteni sana.
Shukran sana Sheikh Othman na kwa nasaha zako hizo, inshallah tutazifanyia kazi. Na mwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mimi mwenye yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Asante. Amin, amin. Asante. Amin.
Nikutakia usiku mwanana mpenzi mtazamaji, tukutane Alhamisi ijayo inshallah katika kipindi hiki cha Niashiria. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.